Babe, leo twende basi nyumbani kwangu.
Unataka twende nyumbani kwako kufanya nini?
Nataka twende tukajuane zaidi. Si unajua huu wakati wa uchumba ndio wakati sahihi wa kujuana kabla ya ndoa.
Alex, mwenzio nimeokoka na sina mpango wa kujuana na mwanaume yoyote hadi pale tutakapooana.
Basi, kama swala la kwenda kwangu limeshindikana, naomba tu unikisi labda nafsi yangu itaridhika.
Alex, nimeshakwambia siwezi kulala wala kukisi na mwanaume ambaye hajanioa.
Kwa hiyo, unamaanisha tangu uzaliwe hujawahi kulala na mwanaume yoyote?
Ndiyo, yani wewe ukinioa ndo utakuwa mwanaume wangu wa kwanza.
Wow, kumbe wanawake ambao hamjatumika bado mpo.
Ndiyo, bado tupo, ila naona wewe una tamaa zako, unataka kutumaliza.
Hapana, mi nilikuwa nakutania tu. Ngoja nifanye utaratibu wa ndoa mapema kabla watu wengine hawajakuwahi.
Sawa, fanya hivyo na kusubiri.
Poa. Shangazi, mi nataka kuoa.
Huyo mwanamke wa kumwoa umeshampata au nikutafutie?
Shangazi bwana, hayo mambo ya kutafutiwa mwanamke ni mambo ya kizamani. Siku hizi vijana tunatafuta wenyewe wanawake tunaowapenda.
Hayo mambo ya kujitafutia wanawake ndio yanayofanya ndoa zenu za siku hizi zisidumu. Haya, huyo mwanamke uliyempata unamjua vizuri?
Ndiyo, namjua vizuri. Kwanza ameokoka, na pili hajawahi kulala na mwanaume yoyote tangu azaliwe. Yaani mimi nikimuoa ndo nitakuwa mwanaume wake wa kwanza.
Una uhakika huyo binti ni bikira kweli?
Nina uhakika shangazi, kwa sababu nimemuomba hata nimbusu lakini amekataa na kusema nitambusu nikishamuoa. Si unajua wasichana waliookoka walivyo na msimamo.
Alex, kuna kitu hakipo sawa hapo.
Kitu gani shangazi?
Siku zote tunaambia utapata kufanana naye, na wewe unasifika kwa tabia mbaya za kutia mabinti za watu mimba. Inakuwaje leo upewe msichana mwenye bikira?
Kwa hiyo shangazi, unamaanisha yule binti kanidanganya?
Sijasema kuwa kakudanganya au anaongea ukweli, ila itabidi tumchunguze, na hiyo kazi ya kumchunguza niachie mimi.
Sawa shangazi, basi ngoja nikutumie picha yake ili umjue.
Nitumie hiyo picha WhatsApp. Halafu kwani anaishi wapi?
Anaishi mtaa wa Swahili. Ukifika pale ulizia cha usiku, utampata.
Sawa, wewe nenda kaendelee na kazi zako, ngoja mimi nimfuatilie.
Sawa shangazi.
Habari yako binti?
Salama madam, shikamoo.
Marahaba, unaitwa nani?
Mimi naitwa Chausiku.
Sasa cha usiku, kuna kazi nataka nikupe na nitakulipa pesa yoyote utakayotaka.
Ni kazi gani hiyo?
Usiwe na haraka. Kama utaweza kuja nyumbani kwangu saa 8 mchana, nitakueleza kila kitu kuhusu hiyo kazi.
Ndiyo, naweza kuja kwako lakini sipajui.
Usijali, we nipatie tu namba yako ya simu, baadaye nitakuelekeza.
Sawa. Haya madam, niambie sasa hiyo kazi unayotaka kunipa.
Mimi nina kijana wangu ambaye ni Taila, hivyo nilikuwa nataka umridhishe kimapenzi, na ukikubali nitakupa pesa yote utakayotaka, ila kama hauwezi niambie tu nitafute mtu mwingine.
Wala hakuna haja ya kutafuta mtu mwingine, mimi hizo ndio kazi zangu. We nipe milioni 10 nifanye hiyo kazi chap chapu, na siku nyingine ukihitaji huduma nipigie tu simu.
Uko serious cha usiku?
Mi niko serious. Kwanza huyo kijana yuko wapi?
Yule pale.